CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mgonile, Twambombo, Mliwakafu, Twamasiku, Ndaga Fijo, Ndinko Gawinu, Negile kuno, kuno kokukaja. CCM oye! CCM oye! Ndugu mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi wote na ndugu wote wana Rungwe, tumekuja kwa jambo moja kubwa hapa Rungwe, na jambo hilo ni kukiombea Chama cha Mapinduzi kura zote tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Lakini kwa leo hususan kumwombea kura mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sio kumwombea kura tu, kumwombea kura za heshima kama alivyosema Dr. Tulia Ackson, binti yenu wa hapa, kumwombea kura za kishindo. Kwa nini? Sababu ziko kubwa zifuatazo. Moja, anatokana na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinasimamia maendeleo ya nchi yetu, chama ambacho kinasimamia umoja wa nchi yetu, chama ambacho kinasimamia maslahi mapana ya taifa letu, na chama ambacho mchango wake hauishii hapa tu, na chama hicho kimemleta Dr. Samia. Lakini sababu ya pili ni rekodi yake Dr. Samia Suluhu Hassan katika miaka hii minne na miezi kadhaa aliyopewa kuiongoza nchi yetu. Amefanya mambo makubwa sana, mambo ambayo nyinyi mmeyaona hapa Rungwe, na nilikuwa Rungwe hapa tarehe 2 Septemba mwaka jana, nilikuwa Busokelo tarehe 3 Septemba mwaka jana. Haya mnayoyaona hapa yamefanyika nchi nzima. Kwa hiyo yako mambo matano muhimu ambayo yanatufanya tuje kifua mbele kusema tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan. Na la tatu, kwa yale ambayo yamo ndani ya ilani ya mwaka 2025 2030. Jambo kubwa ambalo amelifanya na ameweka rekodi, na ndiyo maana sasa tunazungumzia changamoto za masoko, ni mapinduzi makubwa ya kilimo. Na nyinyi kwa sababu ni wakulima wa ndizi, wa maharage, wa chai, wa kahawa, wa parachichi, wa kakao, jambo kubwa limefanyika. La kwanza, mbegu bora. La pili, ruzuku. Tatu, kuanza kushughulikia masoko ya uhakika ya mazao. Lakini jingine ambalo nimeliona Rungwe na tunaonea wivu wana Rungwe ni barabara za lami vijijini kwenda kwenye mashamba. Nyinyi wenzetu mmepata barabara za lami vijijini. Barabara ya Ndulilo Utete, mimi mwenyewe nilitembelea barabara ya lami na yenye taa kule Busokelo, barabara ya Ruangwa kwenda Kiejo, lami na taa za barabarani vijijini. Na haya yanaonyesha kabisa amesimamia swala zima la mapinduzi ya kilimo. Lakini la pili ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan amelisimamia na linawahusu wana Rungwe, lakini watu wengine wote Tanzania, ameongeza kasi ya maendeleo vijijini katika kuboresha huduma, ziwe za elimu, ziwe za afya, ziwe za maji. Na ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan katika hili amefanya makubwa sana. Na hapa nayasema haya sio kulinganisha yeye na waliomtangulia, lakini kuthamini waliofanya waliomtangulia, lakini kuonyesha yeye kasi aliyoongeza. Hapa mmesikia vituo vya afya. Nilikuwa napitia takwimu, mgombea urais, katika awamu ya tatu, na ilifanya kazi kubwa sana. Nataka niseme kabisa, awamu ya tatu ilifanya kazi Pia katika kipindi kigumu, tumetoka katika vita, hali ngumu ya uchumi, lakini vituo vya afya vilijengwa 46, vituo 105. Katika awamu ya tano vituo vya afya 446. Katika awamu hii ya sita vituo 1000. Vituo 1000. Na tukisema hivi hatubezi kazi ya wale wengine wote, lakini tunaonyesha kazi kubwa iliyofanyika, na ndiyo hiyo inayofanya tuseme, ndugu zangu, tarehe 29 Oktoba kura zote kwa nani? Kwa Dr. Samia. Lakini jingine kwa ndugu zangu nyinyi hapa ambalo amelifanya ni kuimarisha miundombinu ya usafirishaji na nchi jirani. Mheshimiwa mgombea urais, hii ndio barabara inayokwenda Malawi. Tulifungua stendi hapa Tukuyu kwa ajili ya mabasi na magari ya kwenda Malawi. Ndugu zangu wa ushirika, mnajua biashara kati ya ushirika na Malawi, lakini miundombinu ya baharini, ya ziwani, katika ziwa Nyasa, zile bandari zote, iwe ya Itungi na nyingine, na hilo limeongezea biashara. Lakini la nne ambalo amewekeza hapa ni kuanza utaratibu wa kupata umeme kutoka kwenye joto ardhi, na utaratibu unakwenda. Maana yake maumbile ya Mwenyezi Mungu ya kipekee kabisa ya Rungwe ambayo amehifadhi joto ardhi chini ya ardhi ya Rungwe, sasa yataanza kutoa umeme, na watumiaji wa kwanza wa umeme wa joto ardhi ni sisi wana Rungwe. Nasema sisi wana Rungwe kwa sababu si nimeoa Rungwe. Wanangu wajomba zao si wako Rungwe, mama zao wakubwa na mama zao wadogo kina Tulia si wako Rungwe. Na ndio maana mtoto wangu wa kiume yeye timu yake ya mpira anamuunga Dr. Tulia Ackson, ni Mbeya City. Nilidhani angechagua Kilosa, kumbe amechagua Mbeya City. Watoto wa kiume na mama zao. Lakini jingine ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan fanya jambo kubwa sana katika utalii. Filamu ile ya Royal Tour imeifanya Tanzania kupaa katika utalii. Na kwa upande wa Rungwe tuna nguvu mbili katika utalii. Na hilo nina hakika kabisa atakapokuwa anafanya au kuendeleza hizo filamu atakuja huku. Huku tuna utalii wa kipekee wa mandhari, mandhari ya huku. Na ndio maana ndugu zangu, Wajerumani walipokuwa wanaitawala nchi hii, kwa kukumbuka walikotoka, hii Tukuyu iliitwa Langenburg. Langenburg. Na si ajabu ndugu zangu wengi hamuelewi. Leo niwafahamishe, hata kile kijiji cha Mano pale makao makuu ya KKT, Mano ni kijiji kilikuwa Ujerumani na leo kiko Poland. Kwa hiyo ndio maana walipokuja hapa wakakumbuka walikotoka, na aliyeleta fedha nyingi kujenga pale Mano alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa Kijerumani, jina lake Karl Bolle, ndio akajenga Mano ambayo iko hapa. Lakini hii Tukuyu ikaitwa Neue Langenburg, na kule ziwani kukaitwa Wiederhafen, na Wajerumani walipenda nchi hii kwa sababu ya mandhari yake. Kwa hiyo tuna utalii mkubwa unakuja wa mandhari. Lakini mgombea urais umepita, umeona pale bao kubwa limeandikwa Kitulo National Park. Manake lango jingine la kuingia Kitulo ni huku. Na ndugu zangu, hifadhi ya Kitulo ndio hifadhi ya pekee duniani ambayo inaitwa bustani ya Mungu kwa sababu ya maua yake, kwa sababu ya vipepeo vyake. Na Dr. Samia Suluhu Hassan amehamasisha huo utalii, na mimi nina hakika kabisa Rungwe na milima yote ya Livingstone mpaka Makete tutaongoza katika utalii wa mandhari, tutaongoza katika utalii wa afya, tutaongoza katika utalii wa watu kuja kuona maajabu ambayo Mungu aliyaumba. Hayo ndiyo mambo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika miaka mitano. Lakini nini ameahidi? Nilisema jana, narudia tena. Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ya urithi mkubwa utakaouacha kwa wananchi huu ni maendeleo ya vijijini. Ni maendeleo vijijini. Na nilikuwa nasoma insha Ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoiandika Septemba mwaka 1967, Ujamaa Vijijini. Na naomba nimnukuu Mwalimu, halafu ninukuu na ilani ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu. Mwalimu anasema, na naomba ninukuu, na ina anwani ndogo inasema Tanzania tunayoitaka. Septemba mwaka 67 Mwalimu anazungumzia Nyerere, Tanzania tunayoitaka. Na kwenye kitabu cha Ujamaa ukurasa wa 115, naomba ninukuu, anasema kwa miaka mingi ijayo wananchi wengi walio wengi wataendelea kuishi vijijini na kujipatia riziki yao kwa njia ya kilimo. Hii ndiyo kusema kwamba lazima tujenge utaratibu ambao utawawezesha wananchi vijijini kuinua hali ya maisha yao. Pia maana yake ni kwamba kila tunavyozidi kuendelea huduma zile zile zinazopatikana mijini ni lazima ziwafikie pia wakulima vijijini. Mwisho wa kunukuu. Na akachukua hatua baada ya hii, akaanzisha Wizara ya Serikali za Mitaa na Maendeleo Vijijini, na waziri wake wa kwanza akawa Oscar Kambona, ambaye alimhamisha kutoka Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kumpeleka kwenye wizara. Baada ya siku mbili alijiuzuru kwa sababu alisema afya yake si nzuri. Ndipo Rais Nyerere akaihamishia ile wizara ofisini kwake na akamteua Peter Kisumo kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, serikali za mitaa na maendeleo vijijini, ili kusukuma maendeleo vijijini. Baada ya miaka 58, ilani ya sasa ya Chama cha Mapinduzi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan mgombea urais anaisimamia, mkienda kwenye sehemu ya 2.8 ina anwani isemayo kuongeza kasi ya maendeleo vijijini. Kuongeza kasi ya maendeleo vijijini. Maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan haya. Na muisome baadaye ibara ya 57. Na inasema nini katika utangulizi wake? Chama cha Mapinduzi kinatambua kuwa wananchi wengi bado wanaishi vijijini na kwamba kasi ya maendeleo vijijini inahitaji kuongezeka na kupewa msukumo mpya. Hayo ndio anayotuambia Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba sasa kasi ya maendeleo vijijini itaongezeka, na kwa sababu yataelezwa katika mikutano mbalimbali, mimi nikwambie Mheshimiwa Rais, mgombea urais, haya mengi yanayosemwa humu ya barabara na madaraja vijijini yamo, ya kuwezesha kurahisisha mazingira ya kufanya biashara vijijini yamo, ya kuimarisha miundombinu ya masoko na kutafuta bei bora yamo, ya kukusanya na kuongeza thamani ya mazao yamo katika ilani hii. Hiyo ndio sababu nyingine na waomba Wanarungwe wote na Watanzania wote, tarehe 29 Oktoba kura zetu zote ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa ameamua kuongeza kasi ya maendeleo vijijini. Na huo nikwambie, umewekeza kwa watu, na anayewekeza kwa watu amewekeza kwa waja wa Mwenyezi Mungu, na anayewekeza kwa waja wa Mwenyezi Mungu ana thawabu mbinguni, na mwenye thawabu mbinguni ni mtu ambaye ameyafanya yote hayo kwa upendo na kwa imani kubwa. Rungwe oye! Rungwe oye! Oktoba, Oktoba, tunatiki kwa nani? Tunatiki kwa nani? Ndaga fijo, ndaga fijo.
Wana Rungwe hoye! Baada ya kumsikia.